Msiba hauzoeleki kwanza. Utauona hivi kwa mwenzako, unasindikiza jeneza ya mtu kafiwa na mama yake, utaenda utampa pole, utampa subra, lakini siku akija ni mama yako wewe, ndio siku utakaojua dunia iko vipi. Yaani unaiona dunia imekugeuka, dunia sio, ndio umeshamkosa mama yako pale, au kama ni baba yako ndio umeshamkosa, au kama ni mke, au kama ni mume. Sehemu kama hii pia inahitaji subra kubwa sana. Na sisi tumefundishwa katika Qur'ani, Allah anasema wabashiris sabirina alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yani tumepewa njia ya kujizuia wakati wa misiba, haswa ya vifo, mtu aseme inna lillahi, hakika sisi ni wa Allah, wa inna ilaihi raji'un, na sisi tutarudi. Hata ukalia vipi we, kuna siku na we utakufa. Kwa hiyo wale vipenzi vyetu waliotuondoka, basi tumuombe Allah atupe subra sana. Bila ya hivyo unaweza ukazungumza maneno ya ajabu na ukapata madhambi makubwa, kwa sababu ni kufru kule kulalamika na kuomboleza kwenye misiba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika wale watu wenye kuomboleza kwenye misiba, asema laysa minna man daraba al-khududa au shaqqa al-juyuba au daa bid'awa al-jahiliya. Si katika sisi yule mtu ambaye akipatwa na msiba anajipiga, anaanguka chini, anajibingirisha, anakata kata nguo, anaongea maneno ya kijahilia, anaongea kufru. Kama ni mama amefiwa na mtoto, anamfokea Mwenyezi Mungu, we Mungu hujaniona mimi, unamuona huyu mtoto mdogo? Sisi wazee utuondoe sisi kwanza. Hii ni kufru. Mwanangu amekosa nini mimi, mwanangu amefanya nini? Kufru.